Hi guys, so Favor Lily of All Time Happy Sex Education Friday. It's a new beautiful day, a Friday, weekend around the corner, and today mdhamini wetu ni Intimates by Lily ambao wanapatikana pale Kijitonyama Mabatini, wanauza different product for hygiene, kuanzia usafi wa mwili wa ndani, mdomo, sehemu zote za mwili wako unaofahamu, shower gels, shower oils, bath soaps, kila aina ya kitu ambacho unajua kinatumika kwenye hygiene ya mwili wetu zinapatikana pale, hadi mouthwash. Wale ambao unapata matatizo ya kunuka midomo, njooni dukani, kuna mouthwash nzuri sana, shaving machines, shaving creams, waxing stripes, every of that available at our shop. Karibuni sana ili wote tuwe wasafi, na usafi ni muhimu sana. If you won't take care of your body, nobody will. It has come to my attention kwamba watu wengi hatuwezi kuaddress some sensitive issues zinazohusiana na afya ya mwanamke, especially kwenye afya ya uke. Unakuta rafiki yako au girlfriend wako au mke wako anatoa harufu mbaya sehemu zake za siri, lakini labda yeye hajisikii au anajisikia, anaona it's a comfy thing, yani anaona kitu cha kawaida, au unakuta sometimes they literally don't know kama they smell bad. So kuna watu hawajui namna ya kuaddress issues kwa mtu ambaye anapitia hilo swala. First thing first, let me address the thing. Sehemu za siri za mwanamke or any private parts huwa hazinukiagi anything vanilla, strawberry, peach or anything like that. Or anything fancy as you guys think. Sehemu za siri au sehemu any part of the body inakuwaga na ile original smell yake. But that doesn't mean that your private part inatakiwa inukie au inuke something like a rotten fish down there or a rotten cabbage down there. No, it's not supposed to be like that. Though the smell haiwezi kawa strawberry or vanilla or something like that. Kuna some ways ambazo unaweza ukatumia ili uweze kumuaddress mtu ambaye anatoa harufu mbaya sehemu zake za siri. First, hakikisha unajua una mahusiano gani na huyo mtu. Ni rafiki yako, ni mpenzi wako, it's just a white night stand or something like that, or maybe it's just ndugu yako or your coworker or something like that. So hakikisha unajua relationship ambayo unao na huyo mtu wako na bond ambayo ipo kati yenu, kwa sababu the way you address a coworker ni tofauti na the way you address mpenzi wako, na the way you address a first night stand ni tofauti na the way you address your woman or your wife. There's different way of addressing these issues kulingana na bond ambayo unayo na huyo mtu wako. Kitu cha pili, know that hii mada au hiki kitu ambacho nataka kumwambia huyu mtu, it's a very sensitive issue na sio kitu cha kawaida. Imagine mtu anakuambia, "Lily, sehemu zako za siri zinanuka." You know, that thing is a big thing. It's a very sensitive matter. So address it with empathy na way of understanding kwamba sometimes people don't know that they smell bad, or sometimes they might know lakini hawajui how to solve this issue. Cha tatu, the way you're going to address a person, make sure kwamba you address them in private way. So na unakutana na mtu tu nje, "Eh, wewe dada, unatoa harufu mbaya sehemu za siri." You know, that's not how it's supposed to be. Make sure that you are in a private space with the person, na anza naye au ongea naye in an empathy way that you feel sorry or you feel like you want to help them, ili naye asije akajihisi kwamba you are attacking them in some ways. So have empathy and talk with them in a private way, in a private space. Cha nne, before addressing this issue, make sure kwamba unajua namna gani ya kuanza kumsifia mtu kama ni mpenzi wako. That's why I say in the first place kwamba know the relationship that you have with a person. Sasa mfano mpenzi wako ndo ambaye anatoa harufu mbaya, amekuja ghetto nini, mmefanya mapenzi, lakini ghafla harufu ya room ikabadilika, kinanukia kitu fulani hivi kama samaki aliyechacha au cabbage ilolala siku 10, unaanza kumpraise like, "Babe, you know you're very beautiful, you know you're very beautiful, my lady, but I feel like kuna kitu hakiko sawa, and what I'm going to tell you, baby, leo kinaweza kuwa very sensitive and wish to tell you ili uweze kupata the help that you need. So my baby, unajua ninajua kwamba uke hauna harufu kama ya vanilla au strawberry, lakini hii harufu ambayo tumeipata leo, hata chumba kimebadilika kabisa harufu, unaona there must be something. Kwa nini usiende kuonana na mhudumu wa afya? Kwa nini usiende kuonana na magyno tuone tatizo ni nini? And as your man, I'll take you to the hospital if you need, something like that. So when you tell a person this way, trust me, hawezi akakumind. Lakini sio ile tu, "Baby, yani leo unanuka ndugu yangu, kwani hujaoga? Eh, ndugu yangu unanuka." You know, something like that is very very offensive and the person won't even understand you, because know that private parts ni sehemu ambazo watu wanajitahidi sana kuzitake care. So when a person tells you like unanuka tu just like that, it might feel so awful from the inside, hata kama hata kukuambia kwamba amejisikia vibaya au Hajapendezwa na iko kitendo, trust me, unaenda kuua ile confidence ya lady ambayo alikuwa nayo from the beginning. Hata siku nyingine kuja kukutana naye hataweza kuwa confident kwa sababu tayari ushavunja ile confidence yake from the beginning baada ya kumwambia kwamba ananuka. Lakini ukija in a friendly way, in a way that you address a matter with empathy na way of understanding, trust me, mtu anakuelewa and then they're going to get the help that they need. So let's us know that private parts, especially za wanawake, huwa ziko affected certain, I mean, so many different things ambazo huwa zina affect our private parts, especially the harufu na the way it tastes, kuanzia vitu tunavyokula, vitu tunavyovaa, na affect the pH balance of our private parts. Mwisho wa siku ndo unakuta mtu ananuka vibaya, anatoa harufu ya namna hiyo. Lakini just know that private parts are not supposed to be smelling like strawberry, vanilla or anything fancy. So make sure that you address these issues with empathy in a way of understanding, ili mtu aweze kuelewa what you wanted to mean, kuliko kuwa drag them in a way that mtu anaanza kujifikiria vibaya, unavunja ile confidence mwanamke alikuwa nayo juu yako. And you do not have to judge a person or shame her kwa sababu ya the way they smell, kwa sababu causes zinaweza kuwa tofauti tofauti kama nilivyosema hapo, including what we eat, what we wear, what we drink, stress level, na sometimes hata wewe mwanaume unaweza kuwa one of the causes za mwanamke kutoa harufu mbaya kwenye uke. So when she goes to get checked, make sure na wewe pia unaenda kufanya check up ili wote mwe in a safe side at the end of the day. Thank you so much for watching this video. I hope this video is going to help someone ambaye anataka kumaddress mpenzi wake au rafiki yake au coworker ambaye anatoa harufu mbaya kwenye sehemu zake za siri lakini hajui anaanzaje. So address this matter in an empathy and a way of understanding ili mtu akuelewe na isiwe in attacking way ili mtu asije akajisikia vibaya. Thank you so much. So Favorite Girl Lily of all time. Let's meet another time. Ciao.